Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Tukiendelea katika mambo ya kuwakumbusha mahujaji, tunafika katika nukta almahdhuratu almukhtasatu birrijal, makatazo ambayo yanawahusu wanaume peke yao. Makatazo ambayo yanawahusu wanaume peke yao. Yakhtassu ar-rijalu binaw'aini min mahdhurati al-ihram, mambo ambayo yanahusu wanaume peke yao katika mambo ambayo yamekatazwa kuyafanya yule ambaye ameshahirimia ni mambo mawili peke yake. Wahuma nayo almahdhuru alawwal, kitu cha kwanza ambacho alikikatazwa mwanaume kukifanya wakati ameshaweka nia ya hija, lubsul makhit, kuvaa nguo ya kushonewa, kuvaa nguo ya kushonewa. طيب، والأصل فيه ما جاء في الصحيحين من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رجلا قال. Na asili ya hilo ni kama ilivyokuja kwenye sahihi mbili katika hadithi ya Abdullah ibn Umar, Allah waridhia wote wawili, kuwa bwana mmoja amekuja kwa mtume akasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ma yalbasu almuhrimu min athiyab, yule ambaye kishaweka nia ya ameshahirimia avae nini katika mavazi? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la yalbasu alqumus, asivai kanzu, wala alamaim, wala asivai vilemba, sawa, wala sarawilat, wala asivai masuruali, wala albaranis, wala asivai makofia, wala alkhifafa, wala asivai khofu, zile khofu mtu anazivaa kwenye miguu yake, illa ahadun la yajidu alaini, isipokuwa mtu ambaye ana viatu vya kuvaa, vile viatu ambavyo vikufunika mguu wake, yule ambaye ana hivyo viatu, falyalbas khuffaini, basi huyo avae khofu mbili, waliyaqta'huma asfala min alka'baini, lakini azikate ziwe chini ya macho mbili ya miguu, bi maana zisifuniki macho mbili ya miguu, sawa. Tayib, hilo ni la kwanza ambalo amekatazwa mwanaume asivae nguo ambayo imeshonewa, ni atavaa zile ihram zake mbili, sawa. Atavaa zile ihram zake, zile shuka zake mbili zile ndizo ambazo atakazozivaa mwanaume. Tayib, almahdhuru thani, kitu cha pili alichokatazwa yule mwanaume ambaye kishahirimia, taghtiyatu ras, kufunika uso, kufunika kichwa chake, bil amaim wa nahwiha mimma yughatta bihi ar-ra's, kwa kutumia vilemba au mfano wake vile ambavyo vinafanya nini, vinafunika kichwa. Na dalili ni hadithi ambayo tunamaliza kuisoma hapo mwanzo. Tayib, wakadhalika ma jaa fi sahihain min hadithi Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma fi qiswati alladhi waqasathu naqatuhu wa huwa muhrim. Na vile vile ni hadithi ambayo imekuja kwenye sahihi mbili, hadithi ya Ibn Abbas kunako kisa cha yule sahaba ambaye ngamia wake ilimnani ilimvunja shingo yake, sawa, aliyakuwa amehirimia, famata, huyo bwana akafa. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume alayhi salatu wasallam akasema, wala tukhammiru ra'sahu, wala msifuniki kichwa chake, msifuniki kichwa chake. Wakati wa kumzika wakamfunika zile shuka zake mbili, lakini hawakumfunika nini kichwa chake. Kwa hapa naona kuwa mwanaume amekatazwa hivi vitu viwili hivi ambavyo ni haswa kwa mwanaume peke yake. Vile ambavyo tumevitaja katika darasa lililopita vile vinahusu mwanamke na mwanaume, ama kwa mwanaume hivi ni haswa kwake mwenyewe, ambavyo vinamhusu mwanaume peke yake, sawa. Tayib.
Kisha wakataja almahdhuratu almukhtasatu binnisa, makatazo ambayo yanawahusu wanawake peke yao. Sawa. Jaa an-nass ala anna an-nisaa la yahillu lahunna naw'an min al-libas, imekuja dalili ya kuwa wanawake si halali kwao kuvaa aina mbili katika manguo. Al-awwal, aina ya kwanza, lubsu niqab, mwanamke amekatazwa kuvaa niqabu. Wa huwa kullu ma yughatta bihi alwajhu, ni kila niqabu ni aina ya kila kilichojengwa kwa sababu ya kufunika nini? Uso. Sawa, kufunika uso, hata kama itaacha jicho limoja au macho mawili. Niqabu bimaana alikataa. Sote tunajua niqabu ni nini. Mwanamke amekatazwa kuvaa niqabu, sawa, wakati amehirimia. Lakini hapa tuwe makini. Tayeb, lima jaa fi hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala wala tantaqibu al-mar'atu al-muhrima, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Umar ambayo ipokea Imam al-Bukhari, Mtume anasema wala mwanamke asivae niqabu, wala mwanamke asivae niqabu. Waqad hukiya al-ittifaqu ala dhalika, bali imesimuliwa makubaliano ya wanazuoni katika hilo. Sawa. Qala Ibn Abd al-Barri rahimahullah, Ibn Abd al-Barri Allah mrehemu amesema wa ala karahati an-niqab lilmar'ati jumhur ulama al-muslimin min as-sahabati wat-tabi'ina wa man ba'dahum min fuqaha'i al-amsar wa lam yakhtalifu fi karahati النقاب للمرأة المحرمة إلا شيء روي عن أسماء بنت أبي بكر أنها كانت تغطي وجهها وهي محرمة. Wanasema Ibn Abdul Barr rahimahullah, chukizo la kuvaa niqabu na chukizo kwa salaf ina maana ya haramu, bi maana uharamu wa kuvaa niqabu wakati mwanamke amehirimia ni kauli ya wengi katika wanawazuoni wa Kiislamu kuanzia maswahaba na tabiina na waliokuja baada yao katika wanazuoni wa fiqh katika miji tofauti. Sawa, hawakutofautiana katika hilo la uharamu wa mwanamke kuvaa niqabu aliyakuwa amehirimia, isipokuwa ilithibiti kwa Asma bint Abu Bakar kuwa yeye alikuwa anafunika uso wake kipindi amefanya nini, amehirimia. Waruwiya an Aisha annaha kanat tughatti almar'atu annaha qalat tughatti almar'atu almuhrima wajhaha in sha'at. Vile vile kapokelewa kwa mama yetu Aisha kuwa mwanamke ikiwa kama atataka afunike uso wake kipindi amefanya nini, amehirimia. Waruwiya anha annaha la taf'al, na vile vile kapokelewa kwa mama yetu Aisha kuwa mwanamke asifanye hivyo. Sawa. Wa alayhi an-nas, na ndio kauli ya watu wote. Lakini kuna kitu cha kuzingatia hapa. Kilichokatazwa hapa ni niqabu, kilichokatazwa ni niqabu. Lakini sikiliza sasa, lakini sasa idha kanat fi hadrati rijalin ajanib, ikiwa kama pana wanaume wa mbali si maharimu zako, bimaana kama pako wanaume ambao si maharimu wa huyu mwanamke, fa innaha tasturu wajhaha, mwanamke huyu atafunika uso wake. La khilafa baina ahli alilmi fi dhalika, na wala kuna tofauti kwa wanawazuoni kunako jambo hilo. Kalitaja hilo nani? Ibn Qudama kwenye Al-Mughni. Afwan, amelitaja hilo na Ibn Qudama kwenye Al-Mughni kuwa hakuna tofauti kwa wanawazuoni kwa mwanamke ikiwa kama atakuwa mbele ya wanaume ambao sio maharimu zake, itamlazimu kufunika uso wake, lakini hatatumia niqabu, atatumia nini? Kitu kingine kisichokuwa niqabu. Ndio maana inatakikana mwanamke akienda aende ameshusha jilbabi, kisha jilbabi iwe ndefu na huko juu pia, ili aishushe mpaka kwenye uso wake kama ilivyothibiti. Sawa. Wastadallu bima jaa fi sunani Abi Daud Wa ghairihi min hadithi Aisha radhiallahu anha annaha qalat, dalili yao ni kama ilivyokuja kwenye sunan ya Abu Daud na wengine, hadithi ya mama yetu Aisha kuwa amesema kana ar-rukbanu yamurruna bina wa nahnu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam muhrimat, wasafiri walikuwa wanapita mbele yetu hali ya kuwa tuko pamoja na Mtume sallallahu tumeshahirimia hija. Fa idha hadhaw bina sadalat ihdana jilbabaha min ra'siha ala wajhiha, wale wasafiri wa kiume wakifika sehemu ambapo tupo, mmoja wetu anaweka nini? Anashusha jilbabi yake mpaka kwenye uso wake. Sawa? Bimaana walikuwa wakija wale wasafiri wa kiume wakipita mbele yetu, tunashusha, kila mmoja wetu anashusha jilbabi yake kwenye uso wake. Sawa? Fa idha jawazuna kashafnahu, ikiwa kama watapita sasa baadaye washatupita, tunaacha nyuso zetu nini wazi. Kwa hiyo hapa inakuonyesha kuwa mwanamke kufunika uso wake ni lazima, hata kama amekatazwa kuvaa niqabu wakati amehirimia, lakini atafunika uso wake kutumia kitu kingine, ima kutumia jilbabi yake kama ilivyokuwa wanafanya nini wanawake kiswahaba wako pamoja na Mtume wa Allah, na kama kisi ilivyopokelewa kwa Asma bintu Abu Bakar, na vile vile alikuwa anafunika uso wake. Na hapa tunaona katika hadithi ya mama yetu Aisha, wanawake kiswahaba walikuwa wanafunika nyuso zao wanaume wakipita mbele yao, wanatumia jilbabi zao wanazishusha. Kwa ilichokatazwa mwanamke kuvaa ni niqabu, lakini atafunika uso wake kutumia kitu kingine, kwa sababu mwanamke haruhusiwi kuacha uso wake wazi mbele ya wanaume ambao si maharimu zake. Tayib. Wanasema kama alivyotaja Ibn Qudama rahimahullah vile vile kwenye Al-Mughni, akasema lianna bilmar'ati hajatan ila satri wajhiha, kwa sababu mwanamke kuna haja mwanamke kustiri, kufunika uso wake. Sawa? Falam yahrum alaiha satruhu ala al-itlaq, mwanamke kuharamishiwa kufunika uso wake moja kwa moja, hapana. Sawa? Akuharamishiwa kustiri, maana alipoambiwa kwenye hija asivae niqabu, ajaambiwa asifunike uso wake. Alichokatazwa yeye ni niqabu, lakini uso wake ataufunika kutumia vitu vingine, asiache uso wake wazi mbele ya wanaume ambao sio maharimu zake. Sawa? Tayib. Athani, jambo la pili ambalo amekatazwa mwanamke, lubsul quffazaini, kuvaa zile gaza kwenye mikono. Sawa? Kuvaa zile gaza kwenye mikono, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Ibn Umar ambayo katika hadithi ya Ibn Umar Mtume anasema wala talbasu alquffazaini, wala mwanamke asivae magaa mawili kwenye mikono, zile soksi mbili za kwenye mikono mwanamke asivae nini, asizivae wakati ameharimia, kama alivyopokea Imamu al-Bukhari. Wa bihadha qala jamaahiru ulama al-umma, na ndio kauli ya wanazuoni wengi katika huu umma. Sawa? Tayib. Wanasema huwa qawlu al-jumhur min al-malikiyya wash-shafi'iyya wal-hanabila. Hii ndio kauli ya wanazuoni wengi katika madhehebu ya Maliki na Shafi'iyya na Hanabila. Wa dhahaba al-Hanafiyya ila jawazi lubs al-mar'ati al-muhrima lil-quffazain, lakini katika madhehebu ya Hanafia wenyewe wakaona kuwa ni inajuzu mwanamke kuvaa nini, kuvaa yale magaa mawili. Tayib. Kwa hiyo ni katika mambo mawili ambayo kakatazwa nani? Kakatazwa mwanamke, kakatazwa mwanamke kuweza kuyafanya wakati amehirimia. Kwa hapa tumeona mambo ambayo ni haswa kwa mwanaume na mambo ambayo ni haswa kwa mwanamke. Inshallah tutaendelea kukumbushana katika kipindi hichi ili watu wafanye hija yao aliyakuwa wamesalimika na vitu kama hivi. Nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana ala alkitabi wa sunna hatta nalqahu Wa huwa radin anna. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayka wa barakallahu fikum.